DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Rais Joe Biden wa Marekani asema atagombea tena wakati akiuhitimisha mkutano wa kilele wa jumuiya ya NATO. Pande zinazozozana nchini Sudan zaanza mazungumzo ya kusitisha mapigano mjini Geneva. Na ikulu ya Urusi yakosoa mpango wa Marekani wa kupeleka makombora ya masafa marefu nchini Ujerumani. Habari kamili. Washington. Rais Joe Biden wa Marekani ameutumia mkutano na waandishi wa habari jana Alhamisi kutetea sera zake za ndani na za kigeni na kupuuzilia mbali maswali kuhusiana na uwezo wake wa kuongoza kwa miaka 4 mingine. Biden amesisitiza wakati akiufunga mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami NATO kwamba haongozi kwa maslahi yake na ndio maana ataendelea ili kukamilisha kazi aliyoianza licha ya mito inayoongezeka ya kumtaka asigombee tena. Kwenye mkutano huo uliohitimisha kusanyiko la NATO iliyokuwa ikiadhimisha miaka 75, Biden alisema ataendelea kuisaidia Ukraine kijeshi baada ya mataifa wanachama wa jumuiya hiyo kuonyesha msimamo kama huo miaka 2.5 tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine, licha ya kushukuru kwa misaada hiyo, aliwaomba washirika wa NATO kuondoa vizuizi vya namna jeshi lake linavyoweza kutumia silaha wanazosaidiwa na jumuiya hiyo ili kushambulia ndani ya Urusi. Geneva. Pande zinazohasimiana katika mzozo nchini Sudan zimewasili mjini Geneva kufuatia mwaliko wa Umoja wa Mataifa ili kujadiliana kuhusu kuwalinda raia ikiwa kutafikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Maafisa wa Umoja wa Mataifa, hata hivyo, wamesema jana Alhamisi kwamba ni upande mmoja tu ndio ulioshiriki katika siku ya kwanza ya mazungumzo. Msemaji wa umoja huo Stefan Dujarric amesema wawakilishi waandamizi kutoka jeshi la Sudan na wanamgambo wa RSF walikubali kukutana kwa nyakati tofauti na mjumbe maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ramtane Lamamra. Dujarric hakutaja wawakilishi walioshiriki mazungumzo ya jana, lakini alisema Lamamra na timu yake walikutana na wawakilishi hao na kuzikaribisha pande zote kuendelea na mazungumzo hii leo. St Petersburg. Urusi imekosoa mpango wa Marekani wa kupeleka makombora ya masafa marefu nchini Ujerumani, ikisema hatua hiyo inawarejesha kwenye zama za vita baridi. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov ameshutumu Ujerumani, Marekani, Ufaransa na Uingereza kwa kujiingiza moja kwa moja kwenye vita vyao dhidi ya Ukraine na kusema mazingira kama hayo ndiyo yaliyovichochea vita baridi. Amesema Urusi inachukulia kwa umakini kila linalofanywa kwa lengo la kuwadidimiza na kuongeza kuwa huu ni wakati kwa wao kuungana na kutumia utajiri walionao kutimiza malengo waliojiwekea katika operesheni yao ya kijeshi nchini Ukraine. Nairobi. Rais wa Kenya William Ruto jana Alhamisi alilivunja baraza lake la mawaziri na kumfuta kazi mwanasheria mkuu wa serikali ikiwa ni sehemu ya hatua anazochukua kufuatia maandamano makubwa ya vijana wa kizazi cha Gen Z ya kuipinga serikali yaliyosababisha vifo kadhaa. Akihutubia taifa kupitia televisheni nje ya ikulu ya Nairobi, Rais Ruto aliahidi kuunda serikali imara na yenye ufanisi. Amesema amechukua uamuzi huo baada ya kusikiliza madai ya wananchi na kuahidi kushiriki katika mashauriano ya kina katika sekta mbalimbali, mirengo ya kisiasa na Wakenya wengine hadharani na binafsi kwa lengo la kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anatarajiwa kukutana na Donald Trump baada ya ziara yake nchini Urusi na China zilizowakasirisha washirika wa jumuiya ya NATO na hata Umoja wa Ulaya. Bado haijulikani ajenda ya mkutano wa Orban na Trump anayegombea urais kupitia chama cha Republican nyumbani kwa Trump huko Florida, ingawa duru zimesema mazungumzo yao yatagubikwa na Vita vya Ukraine. Trump amekwisha sema kwamba ikiwa atarejea madarakani atavimaliza vita hivyo mara moja, ingawa hakufafanua ni kwa namna gani. Orban, mshirika wa muda mrefu wa Trump, alifanya ziara ya kushtukiza mjini Kiev, Moscow na Beijing wiki 2 zilizopita akijaribu kusaka suluhu ya vita vya Urusi na Ukraine. Washington. Mataifa manne ya kanda ya India Pasifiki jana Alhamisi yalilaani vikali ushirikiano haramu wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Hatua hiyo ya mataifa hayo manne yaliyohudhuria mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami ya NATO mjini Washington imeashiria namna NATO na washirika wake wanavyozidi kuimarisha uhusiano kupambana na kile wanachokiona kama kitisho cha pamoja cha kiusalama. Japan, Korea Kusini, New Zealand na Australia ambao si wanachama wa NATO wamehudhuria mkutano huo kwa mara ya tatu mfululizo. Ikulu ya White House iliyakaribisha mataifa hayo huku katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg akisema watahakikisha wanashughulikia kwa pamoja changamoto za kiusalama ambazo ni pamoja na vita vya Urusi nchini Ukraine na msaada wa China nchini Urusi. Na hatimaye Geneva. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limetahadharisha kwamba maradhi ya homa ya nyani bado ni kitisho cha kiafya, huku likielezea wasiwasi wake kwa kuangazia hasa mlipuko wa aina mpya na mbaya zaidi ya virusi vya homa hiyo huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. WHO limesema mwezi uliopita pekee lilipokea ripoti za visa kutoka nchi 26 na mkurugenzi wake mkuu Tedros Adhanom Ghebreyesus amewaambia waandishi wa habari kwamba kitisho bado ni dhahiri. Amesema mlipuko huo hauonyeshi dalili ya kupungua wakati kukiripotiwa visa 11,000 mwaka huu pamoja na 445 huku watoto wakiathirika zaidi. Rosamund Lewis anayeongoza jopo la ufundi la WHO linaloshughulikia maradhi hayo naye amesema wana wasiwasi sana na hali hiyo. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kupitia idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.